Na Mungu ni jambo la msingi sana. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Yesu alitumia muda wake binafsi kuomba na Mungu, na kuna mambo makubwa ambayo yalitokea kwenye huduma yake. Yesu desturi yake ilikuwa usiku maombi, mchana huduma. Ndio maana tunasema kwamba watu wa Mungu tunaishi katika ulimwengu ambao ulio bize sana. Unaweza ukakosa muda wa kumuomba Mungu kwa sababu ya ubize. Lakini Mungu ametupa masaa 24. Masaa 12 mchana kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Na masaa 12 ya usiku, saa 1 kamili jioni mpaka saa 12 asubuhi. Mungu alikuwa na maana yake kubwa kabisa kwamba masaa ya mchana inawezekana kabisa ratiba yako ya kuingia ofisini ni saa 1 kamili, maana yake ni saa 12 yanapoanza ya mchana, saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 12, foleni foleni hapo mpaka saa 3. Lakini Mungu ameyatenga masaa 12 ya usiku, ambayo hayo yote si vyema utenge yote katika kulala, mtu wa Mungu. Lazima katika hayo masaa 12 ya usiku utenge angalau hata lisali moja, hata lisali moja la kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa bize masaa ya mchana. Asubuhi akiamka ni huduma mpaka jioni. Lakini jioni inapofika masaa 12 ya usiku, yeye huwa anapanda mlimani kwenda kuomba. Sasa Mungu ambaye ni Yesu akawachukua wanafunzi hao akapanda nao mlimani ili awaonyeshe maombi ya faragha, maombi binafsi. Mtu anapoamua kuomba ni nini kitatokea? Unaweza usimuone Mungu kwa sababu hujaamua kuingia kwenye maombi binafsi. Lakini Mungu anatuonyesha hapa, Yesu alipoingia katika kuomba, kwanza alibadilika. Wakashangaa namna ambavyo mavazi yake yalivyokuwa meupe. Huyu mtu anatuonyesha namna ambavyo alivyojiconnect katika ulimwengu wa roho. Yuko tayari sasa kuzungumza na baba yake. Kuna vitu wapendwa kwenye maisha yetu tunapokutana na Mungu kibinafsi huwa vinabadilika. Na kuna mambo ambayo unaweza ukayaona ambayo hukuwahi kuyaona kabisa. Yesu alipokuwa katika kuomba, Biblia inasema akatokewa na Musa na Elia. Na wale wanafunzi wakapata fursa ya kuwaona, kwa sababu Yesu aliwachukua ili awafundishe kitu. Kwa hiyo kuna mambo mengine huwezi kuyaona, mtu wa Mungu, mpaka uingie kwenye maombi. Ndio maana maandiko yanasema Yeremia 33:3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kuna vitu ambavyo vikubwa sana kwenye maisha yako na uvijui na hujawahi kuviona, na unaweza ukajiona wewe ni mtu wa kawaida, lakini ukiamua kuwa na muda wako na Mungu, hata kama ni lisali moja, nataka nikwambie utaona mambo ya ajabu kwenye maisha yako, hutakaa uamini. Na utaanza kujishangaa, hivi huyu ni mimi? Kwa nini nilikuwa ninapoteza muda wa kumuomba Mungu? Lakini Mungu huwa anatuonyesha mambo ili kwamba atutie moyo katika hali ya maombi. Uone kwamba maombi ni kitu halisi kwenye maisha. Macho yetu yametiwa upofu, hatuoni neema ya Mungu ambayo aliyotuandalia kwenye maisha kwa sababu ya kutokuomba. Maisha yako ni kama gari, naweza nikasema hivyo. Dereva anapokuwa kwenye gari huwa anategemea taa ziweze kumuongoza, aweze kuona mashimo, aweze kuona matuta, lakini aweze kuona barabara yake. Lakini taa huwa zina mipaka yake ya kumulika. Lakini kadri ya dereva anavyokuwa katika mwendo, ndivyo taa zinavyoweza kumuonyesha kule anakokwenda. Sasa maombi ni mafuta, maombi ni taa kwenye maisha yetu, watu wa Mungu. Lazima uhakikishe unajaza chemli yako mafuta kila itwapo leo, ili uweze kuona yale Mungu aliyokuwekea kwenye maisha yako, ili Mungu akufunulie future yako, wewe ni nani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tusipokuwa na utaratibu wa kuomba, tunaweza tukazunguka katika huo mlima, usijue kama huu ni wakati wa kutoka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima utenge muda wako na Mungu. Kwa hiyo Yesu alipokwenda faraghani, maombi ya siri, yeye na Mungu wake, kuna mambo makubwa yalitokea na mazito. Lakini si kuona tu, walisikia na sauti. Mungu akazungumza na mkutano ule kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Hawakuwahi kuisikia hapo kabla kwa sababu hawakuingia kwenye maombi.
Lakini Yesu alipowaingiza kwenye maombi, waliweza kusikia hata sauti ya Mungu. Lakini pia wakapata shauku na hamu ya kukaa kwenye uwepo. Wanaanza kusema ya kwamba jamani, Yesu ukitupa ruhusa tunaweza hata tukajenga vibanda hapa. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu ulishuka. Kwa hiyo utakapotenga muda, mtu wa Mungu, Mungu huwa hakuachi. Biblia inasema ya kwamba wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo katikati yao. Anazungumza kwa habari ya uwepo wa Mungu. Sasa unapotenga muda, unakuwa hauko peke yako, uko na Mungu jamani. Jamani, amina. Uko na Mungu. Uko na Mungu. Usipoteze fursa zako kwa uvivu wa kutokuomba. Hakikisha unatenga muda na Mungu wako. Kuna mambo makubwa ambayo utakuja kuyaona kwenye maisha yako.